Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Of course kutoka Nigeria tunaye Burna Boy ambaye of course ana history yake na ana game changer kutoka Afrika, moja ya majianti ambao amekuwa akifanya vizuri kinoma kwenye muziki wa Afrika. By the way, amekuwa akiwakilisha vizuri kinoma bana kibongo bongo. Hapa tunaye msanii kama Diamond, tumekuwa tukijivunia naye kwenye engo za muziki kimataifa zaidi, lakini kwa Nigeria kuna watu wengi, lakini Burna Boy huwezi kuacha kumtaja. Sasa Burna Boy anatusanua kwamba bana ngoma yake ambayo inaitwa Yeah, of course alirekodi akiwa baa amelewa. Sasa bana Burna Boy of course ameweza kueleza namna ambavyo ngoma yake ya YE alitengenezwa kwenye mahojiano, ilitengenezwa kwenye mahojiano aliwahi kufanya na Rap Da. Mkali huyu wa Afrika alisema kwamba alikodi mkwaju huu akiwa baa amelewa kinoma. Sasa amesema alienda kwenye baa ya mshikaji wake aitwaye Shina Peller, ambapo akiwa amelewa tayari na hataki kusikia chochote kinachohusu muziki. Shina Peller alikuja na simu kisha kumsikilizisha mdundo mkali sana. Baadaye walipanda juu ambapo kuna studio ya Kiana na kiaina fulani na kumchukua dakika 10 tu alikuwa amekamilisha ngoma ambayo inaitwa YE. Ndio maana ndani utasikia kamtaja Shina Peller, shout out Shina Peller, that my blow my family. Sa YE ni ngoma ambayo imemtambulisha Burna Boy kimataifa zaidi. Wasanii kama Kanye West, Rihanna, Neymar walikutwa mara kadhaa wakisikiliza na kuruka nayo. So kuna baadhi ya videos ambazo zimeweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha wakali hao wakiwa wanaenjoy na ngoma ambayo inaitwa YE. Sasa yeye anatusanua kwamba alirekodi wakati alipokuwa zake ba, tena yupo chakari kabisa usobara. Sasa niambie ni jambo gani ambalo ulishawahi kulifanya kwa upande wako na ulikuwa tungi haujielewi kabisa.